Ding'ano, tumeona kwamba katika upande wa YouTube on trending namba 4 for music. Lakini ukija katika Apple Music upande wa Tanzania, katika ngoma za Tanzania imeweza kushika namba 1 sasa hivi, imeweza kuishusha Mapozi ya Diamond. Lakini ukija katika Boomplay namba 1 sasa hivi. Ukija katika Audiomack namba 1, namba 1.
Audiomack namba 1, Spotify namba 1.
Lakini ukija katika
Sasa nikuuliza sasa wewe, nikuuliza sasa YouTube namba ngapi?
namba 4 for music trending for music, so video for music.
Sawa? Namba ngapi?
Namba 4.
Ila kule kwenye platform zao ambao wazungu wamesema hizi ndio tumewatengenezea nyimbo zenu, mkipiga wasanii kazi yenu ni huku. Sawa? Apple,
1
Boomplay au Sport.
1 1 1 1. Na msanii ambaye anaongoza kwa kufuatiliwa sasa hivi anatafutwa ni Harmonize.
Ila huku kwenye uchawa wenu huku ndio huku alikosema kwamba punguzeni kwanza unafiki, msikilize ngoma. Sasa huku tumezoea umbea umbea, unafiki unafiki. Huku kidogo hatuachi. Lakini kule ambako wao wameandaliwa mziki wao kule, ukienda ukichukua namba 1 kule ndo kwenye maokoto, kule ndo kwenye heshima, kule ndo kwenye kila kitu. Sawa? YouTube hailipi. YouTube hata kuku hapa, wewe mlushe kuku pap, piga bunduki. Chukua hii kamera, post, una trend. Ila kule hawakujui kwa sababu wewe sio msanii. Sawa? Kwa hiyo Harmonize tunavyozungumza, Harmonize tunavyomzungumza Rajabu, Harmonize, oya nyie tumheshimu huyu jamaa, level zingine ndugu yangu. Mimi binafsi yangu kama ningekuwa na uwezo ningemwambia tajiri, wewe kaishi basi Ulaya. Tayari tushakuchoka hapa kibongo bongo, nenda kafanya mambo yako hapa, tuwatafute wengine wawe kama wao. Hamna sasa tutafanyaje? Ndio maana Blow yuko hapa hapa, lakini mziki anaofanya Blow sasa hivi, ndio maana amesema hivi wiki mbili acheni umbea. Sikizeni hili goma hili. Baba, goma hatari. Sawa.
Goma linapigwa mbele.
Goma limefika nyumbani kwa Wizkid, goma limefika kwa Burna Boy, goma limefika kwa P Square, goma limefika kwa Davido. Tukienda Ulaya, goma limefika kwa Tyga, goma limefika kwa Rick Ross, goma limefika kwa DJ Khaled. Sijui unanielewa sijui? Nicki Minaj. Umeelewa sijui? Si kuna babu Shumuda, alafu wote si chafu zake, si wanawe, si genge zake. Why? Dogo kasha penya, dogo kasha pita. Mkishindana na Harmonize mnajipoteza kwenye mziki. Na ndio maana Mwambino sasa hivi chali. Nyimbo gani ile? Kafunikwa na mbomu. Video bado. Na amesema atatangaza kutoa video tarehe 31, si ndio kwa jana usiku? Mbona hajatoa mpaka sasa hivi? Sita 26 na mimi tarehe 26 tumekuachia upepo. Chwe, mapozi na mimi, mapozi na mimi, tikiti dondoka, andazi dondoka, mkate dondoka. Nyimbo gani unatuimbia hizo? Umeelewa sijui? Lakini mwisho wa siku dogo kamseti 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 kamgonga kirungu. Angalia ngoma inavyofunguka. Sasa hivi ngoma iko Asia na dunia. Wewe toka ulikotoka mpaka sasa hivi umesikia mapozi na mimi. Tafadhali top level nijibu wewe.
Zote sijasikia lakini mpaka sasa hivi.
Umesikia wewe top, umesikia mapozi na mimi, mapozi na mimi, tikiti dondoka. Uone kwanza, hebu nikuulize kwanza wewe. Wewe nyumbani kwako unaweza kusikiza ngoma kama hii? Wewe subiri kwanza, mapozi na mimi, tikiti dondoka, sijui nini, sijui nini. Wewe unaweza kusikiliza kama kweli wewe umerudi nyumbani umechoka, una akili, unataka vitamin music. Ushakula, una maji yako, unakula matunda pale, una watch. Utasikiza tikiti dondoka wewe?
Lakini sina support muziki wa nyumbani.
Kusupport muziki wa nyumbani kwa Mwambino kitambo tumesha support, sio huyu sasa. Mwambino ni msanii mkubwa, Mwambino ni tajiri, ana hela na kila kitu. Apige collab na matajiri wenzake. Yes, ana hela. Awafuata kina Wizkid, asaini mkataba pale, atoe bakola. Utajua yes.
Kwa hiyo kunaambia watu wasisupport muziki wa Diamond.
No, sijakwambia support. Sawa? Mimi yes na support, maana yake ukiona nyimbo imetoka ukiangalia sikusupport. Au sio bwana? Kwa sababu atufanye mimi na support tu mtandaoni. Mimi nyumbani kwangu nyimbo nasikiliza, mwanangu anamsikiliza Diamond, anamsikiliza Zuchu, wife anamsikiliza Diamond, anamsikiliza Zuchu, anamsikiliza Harmonize. Kwa hiyo nikifika nyumbani, we usiweke ngoma. Yule hawana.
Amezungumza sana maisha ambayo yanakutaga sana watu, haswa hata kama hata yeye mwenyewe alishawahi kupitia. Kuna vitu ambavyo amezungumza sana vya maisha mule. Pengine Harmonize ni mtu ambaye anazingatia mbele sana ama
Sio kuzingatia mbele. Wewe ukitaka utoboe, rudi maisha uliopitia. Imba maisha yako. Unampata yule jamaa Black Sherif yule mgana yule. Konozongo. Umeelewa sijui? Mamba kawagaragaza Nigeria kibao mpaka Ulaya huko. Ana mituzo kibao tu ya ajabu ajabu. You know what I'm saying, my friend? Au sio bana? Ukitaka utusue kwenye maisha, imba maisha yako uliopitia ndugu yangu. Maisha tunayopitia sisi wa Afrika, maisha tunayopitia sisi wa Tanzania ni maisha magumu. Umeelewa sijui? Wewe unaacha kuimba maisha uliopitia huko nyuma, unaenda shule unapukuta pukuta umande anakugonga nyoka kidogo. Imba vitu kama hivyo watu watakuelewa kwa sababu watu wanatugusa. Umeelewa sijui? Imba sijui, yaani kuna vitu ambavyo wakirudi nyuma watakuwa, ndio maana Harmonize anajiimbia yeye kama yeye, my friend.
Okay, Ding'ano, kwa kumalizia.
Mimi ninachowasihi wasanii wa Tanzania, Ni wasanii ndugu zangu na wakubali, ndio nyimbo ambazo zimetuzunguka kwenye maisha yetu na nyimbo ambazo tunazipenda kila siku. Lakini tutapendaje vitu vya ndani kila siku? Unaelewa sijui? Itabidi watoke huko ndani waje juu, kwa sababu hao wasanii wakishamaliza daa hapa au Tanzania, tunatakiwa tuwaone kwenye mataifa mengine. Kwenye mataifa mengine unafikaje unaimba nyimbo za ovyo? Kwenye mataifa mengine unafikaje unaimba matikiti dondoka? Tikiti dondoka? Unafikaje? Rick Ross anaweza kusikiza nyimbo kama hiyo? Babu Shimuda anaweza kusikiza nyimbo kama hiyo? Mavala, Nicki Minaj, akina P Diddy wanaweza kusikiza nyimbo kama hiyo? P Square, Wizkid, akina Burna Boy wanaweza kusikiza nyimbo kama hiyo, tikiti dondoka? Kwa hiyo waache kujilundika kuimba nyimbo ambazo hazina mchanganuo, hazina maumzuri ya mazuri, hazina IQ, hazijengi. Unajua zile wakati kuna maisha ambayo wao wenyewe wasanii wameshapitia. Mwenyewe sijui washapitia maisha mabovu, maskini ya Mungu, mpaka pale wamejipata. Wajiimbie wenyewe maisha waliotoka. Ndio maana Harmonize, kama unakumbuka, kuna sentence moja hivi anakuambia alifika kipindi alikuwa yeye na dada yake na bibi mkubwa wanalala sakafuni. You know what I'm saying, my friend? Sijui unanielewa. Hayo ndio maisha, tushalala hayo maisha. Vitanda vya kamba, mwisho wa siku chini unaweka nini? Moto kupata baridi baridi kidogo. Nyumba sometimes ukichungulia unamwona kenge nje baridi, lakini mwisho wa siku ndo tunaishi. Umeelewa sijui? Hayo ndo maisha ya kuimba. Umeelewa? Tunaota moto au sio bana, tunaenda kuchota maji mbali huko, mwisho wa siku tunagongwa na nyoka, tunaanguka, nguo ufui baada ya wiki mbili shuleni, yani wiki ya kwanza hujafua nguo shule, wiki ya pili, mimi wiki ya kwanza sijafua, wiki ya pili sijafua. Mimi michezoni tu. Huko ni wapi kwa michezoni huko nikishacheza napigwa gongo, sometime guu narudi nyumbani liko hivi. Baba ananikanda. Life gumu. You know what I'm saying, my friend? Sasa siku ukishakuja kukaa sawa, unajua kabisa mimi na mashabiki na watu wananisikiliza, wananifuatilia, basi wape basi kidogo, wamegee basi. Kwa sababu ukiwamegea wale watu wameshapitia hayo maisha, watakupenda. Umeelewa sijui? Unatuambia sisi tikiti dondoka bana wewe bana. Tikiti dondoka vipi ndugu yangu? Kwa hiyo mimi nachowasihi wasanii wa Tanzania waache kujirundika kuimba nyimbo ambazo hazina maana. Kuna nyimbo moja mara ya mwisho hapa, mshike huyo nimempakia mkongo. Ah, zile nyimbo sawa ni mzuri, tutasikiliza hapa kibongo bongo, lakini je, zitawafikisha wapi? Ndio maana wa Nigeria wanatugaragaza. Wa Nigeria wanapiga KO. You know what I'm saying? Rema yule pale mtoto mdogo tu anatubuluza. Wajuzi tu mtoto, hata miaka 5 ana usita kwenye muziki. Anatubuluza sasa hivi. Dharau zile. Akina Mwambino wako wapi? Na ndio watu ambao watakuwa wapambana nao, watu kama wale pale tuletee unyonge. Sasa Harmonize anakuja kutuletea unyonge na dharau, mnakuja kumwambia Achana leo mbaya. Wasanii imbeni nyimbo zinazoeleweka. Mkiimba Kiingereza, mkiimba Kimakonde, mkiimba Kikigoma, mkiimba Kimbeya, changanya changanya tu na lugha lugha kidogo ambayo mzungu akikaa hata muuliza mtu yoyote bana hapa mimba nini. Sasa okay. Ndio umeshakaa baa. Au sio bana? Umeshaweka tikiti dondoka pale, alafu umeshamweka mwanangu mwenyewe wa faida hapa. Na Babu Shumuda. Mzungu anaenda wapi? Tuongee fact. Anaenda wapi? Lazima tuongee vitu vya maana bana. Lakini sio kwamba mziki mbaya, no, ni mziki mzuri lakini ni hapa hapa. Lakini wao ukubwa wao sio hapa hapa tena, kwa sababu wameshafanya mengi ya hapa hapa. Kwa hiyo tunataka tuwaone huko kwenye mataifa mengine. You know what I'm saying, my friend? Iko hivyo.